Nimetoka serikalini 2014. Mimi ni mwajiriwa wa serikali, lakini wito ulipokuwa mkali rasmi nikatoka 2014 mwezi wa 4. Kwa hiyo mwezi wa 4 mwaka huu utatimiza miaka 12 toka nimetoka serikalini. Sasa nakumbuka wakati ule nimeacha kazi. Nilipoacha kazi sababu nimemaanisha kumtumikia Mungu na nasikia kumtumikia Mungu full time. Na hapa niwatie moyo ninyi ambao mmeitwa full time. Usivunjike moyo mapema. Mungu anajua kutokea, sio kwa sasa hivi ngoja nirudie nyavu tena ufanye. Kama Mungu amesema nawe tulia, Mungu ana milango, anajua namna atakavyokutoa. Mimi nikafukuzwa kwenye nyumba ndio kwa nimepanga pale. Kwa mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Masaga pale Mganza pale. Yule baba akasema, mchungaji Mahenge, Mungu akubariki sana. Maombi yako tunayapenda, ila hapa tunapenda zaidi kodi yako. Kwa hiyo nikatoka pale, nakumbuka. Nilipotoka pale nikahamia kanisani. Mimi nimeishi kwenye vyumba vya maombi karibu miaka 2. Naishi pale, nimegeuka kuwa mfanyakazi pale kanisani. Nasafisha vyoo vya kanisa vile. Nimesafisha sana vyoo, sana, ni huduma mpaka kesho ile. Nakumbuka baadaye wakaona nikataza kusafisha vile vya mabinti. Sasa usiingie huko mtumishi na nini na nini na nini. Sasa mimi naumia vile ninavyoona havipo kwenye standard ambayo mimi naitaka. Kwa walikuwa wananizuia siingie asubuhi, naingia usiku saa 8 saa 9 mimi naingia kule nasafisha vyoo vyao vile, naweka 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 naweka. Mpaka watu wakawa nadhani nimeajiriwa na kanisa. Kumbe wala. Safi wa kanisa lile, mazingira ya pale, mazingira ya pale. Nakumbuka kuna wakati kama Yesu aishivyo kwenye hii madhabahu, nilibakiwa na suruali 2 na mashati 3 na kiatu changu hicho. Si kwa nini tunatupa vitu? Kile takiwa nikitengenezee makumbusho, ni makumbusho yangu binafsi, kutakiwa kutupa. Nimetumia kiatu. Umewahi mtu ametumia kiatu kimoja kwa miaka 2? Kiatu kimoja miaka 2. Kile kiatu nilikuwa nikienda ugenini ile kuitwa huduma za maombi na maombezi na nini na nini. Nikifika hata kama hiyo nyumba ina carpet nzuri namna gani, yani hata iwe safi, mimi sivui kiatu, yani nakomaa naingia. Sawa, watafagia mchanga, maana nikivua kitakachotokea hapa ni mara 7 ya huu mchanga ambao watasafisha. Bora wasafishe mchanga kuliko haya mengine wakisafisha. Maana ilikuwa ni hatari, kinaingia maji, nimekipiga maboksi kule chini, mara maji yameingia, kimevunda ile soksi yenyewe, kwa sababu kilikuwa ni kikubwa, ile soksi nimeikunja kule mbele namna hii, nimeweka hivi, umeona. Lakini hata kwenye nyakati hizo nakumbuka vizuri, ulikuwa ukinikuta nimepomoka madhabahuni, naambia Baba, nakushukuru kwa njia hii, nakushukuru kwa haya Mungu, unanikomaza, unanitengeneza. Mungu, ninakuahidi sitakutenda dhambi, nitasimama mpaka mwisho. Alafu wakati ule sasa na fursa zikawa zinatokea, nafasi zinatokea, sababu nilikuwa mwalimu, mimi ni mwalimu wa civics, geography na history. Kwa fursa zikawa zinatokea kwenye hizi shule za private. Mahenge njoo huku, walikuwa wameshafahamu kwamba mimi pia ni sports coordinator, nina ujuzi mkubwa kwenye mambo ya michezo. Kwa shule za private wakaona wakinipata, lakini ndani sisikii, nina njaa, nina hivyo, nikaendelea hivyo. Leo hii nachagua nivae nini, napanga nivae nini, na hivi. Hata hapa baada ya kumaliza huduma hii saa 8:30 natakiwa niwepo airport. Naondoka naelekea Mbeya na kongamano. Kwa hiyo nikimaliza tu hapa pap, na kuja na pikipiki ya kijeshi pale, shwi moja kwa moja naenda na change mabegi airport, sababu ndege yangu inaondoka saa 10:30 kwenda pale. Lakini ndio huyu kuna wakati alijifunza kumshukuru Mungu wakati ana suruali 2 na mashati 3 na kiatu kimoja ambacho amekitumia kwa miaka 2. Nini nataka niseme hapa? Ni lazima uwe na nidhamu ya kumshukuru Mungu kwenye vipindi vyote. Usiseme tu kwamba sasa hivi mbona sioni chochote, kuna vitu nimeviomba vijatokea, kuna kile kijatokea, kile kijatokea. Hata sasa unaweza ukamshukuru Mungu. Na naomba usijisifu kwa lolote linaloendelea kwenye maisha yako. Usije ukajisahau hata mara moja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa naomba niseme vizuri, ni mahali nyeti kidogo, mniruhusu nipaseme vizuri. Sikiliza wapendwa, tumetoka chini sana. Wanawatia moyo hata wachungaji vijana ambao wanaibuka kwenye hichi kizazi, kwa sababu ni wengi, kuna generation ya watumishi wengi vijana ambao wanainuka na wanafanya vizuri. Kwa hiyo wale ambao napata neema ya kukaa nao na ambao wamenisogelea, na wasaidiaga sana. Naambia mwanangu, usije ukafanya kosa la kusahau wapi Mungu amekutoa.